I love the Bible. Kama kuna kitabu kitamu maishani mwangu ni Biblia. Nataka nikutie moyo. Achana na Twitter. Achana na Facebook. Go and read your Bible. Soma Biblia wapendwa. Biblia ni tamu. Biblia ni tamu. Na ndio maana unaona leo waongo wamekuwa ni wengi kwa sababu wa kudanganywa mmeongezeka. Mmeongezeka wa kudanganywa. Mko much more concerned na Simba na Yanga. Mnajua wamesafiri lini, watafika lini. Lakini neno mmeliacha. Na ndio maana na huwa napenda kuambia watu, ukitaka kuwa tajiri leo, usiende kutafuta dhahabu, utafia kwenye shimo. Usiende ziwani, ziwa Victoria, kuvua dagaa na sato, utazama ufe. Wala usiende Mererani, utaporomokewa na shimo. Wala usiende China, utakula nyoka. Ukitaka kuwa tajiri leo, simple, anzisha kanisa. Wapa ushauri wa bure. Kama manabii hadi wa kike wanaanzisha kanisa, ushindwe wewe Adriano na unafundisha darasa la lesoni? Yaani tu wale wakina mama wanapiga tu kelele shebabira na wanaendesha malenji. Unakuwaje maskini kijinga kijinga hivi? Na unajua kuanzisha kanisa hata hahitaji mtaji mkubwa. Kachukue spika za milioni 7, matulubali na kiwanja cha kukodi, hata usinunue, kodi. Tafuta waimbishaji watatu kama huyu dada hapa anayeimbisha sharp sharp, ila tu kamuongezee fani kidogo, mpeleke pale Bagamoyo kule Kachlo ajifunze kukatika na kunengua. Akija tu hapa atukuzwa Yesu, kiuno kikienda hivi watu wameshashangilia. Waimbaji kama wanne watano na spika zako, anzisha kanisa, watajaa. Nyie wote ni mashahidi. Jirani na nyumba zenu kuna makanisa alianza, ni kweli ama si kweli? Nijibu basi, ni kweli au si kweli? Na alianza kimchezo, leo ni makathedro makubwa. Juzi tule mchungaji Magembe wa TAG wamegombana huko, mzee yule wa watu kaona ugomvi ni wa nini, kajiengua, kaenda sehemu na wadau wachache wakamfadhili, kapata lieneo. Juzi nilikuwa naangalia kanisa saizi liko floor ya kwanza juu, watu wamejaa. Nilikuwa naangalia clip moja, washiriki 1200 na wametoka wapi? Nawatia moyo. Na unafikiria watu wanataka mahubiri magumu magumu kama haya tunaohangaika nao hapa, paka nawaambia Kigiriki sijui Kiebrania, na mnaniangalia tu hivi kama mjusi anaota jua. Watu hawataki haya. Watu wanataka simple message. Ukishakuja tu hapa unasema naye Yesu akamwambia enenda usitende dhambi tena. Unakula yai la kienyeji na asali, sauti inakuwa namna gani? Nzito. Tosha. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, imenipasa kupita Samaria. Wewe mama, Bwana apite katika Samaria, tumbo lako upate mtoto. Somo hilo tayari. Namuona mama anasema napokea. Kiitisha sadaka 100,000. Watoto hawajaenda shule, hujanunua suti, hujaenda yadi ukavuta gari, unaweka pale jina la kanisa kubwa kabisa, nabii na mtume wa kanisa la Birika la Siloamu.